TFF, lakini pia akiambatana na mwenyekiti wetu wa michezo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuna mambo mawili, lakini moja atapata nafasi nzuri ya kulifafanua yeye. La kwanza, kuwa taarifu tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, jana Mheshimiwa Waziri Mkuu amefungua mashindano ya jeshi la polisi katika nchi ya Afrika Mashariki na Kati. Na ndani ya mkoa wetu mpaka sasa tuna nchi 7 ambazo zinashiriki mashindano hayo. Kwa hiyo kwa mashindano haya, ukiachilia mbali kuleta burudani na kuwapa watu hamasa ya kuona mpira unavyokuwa, lakini pia michezo ni uchumi. Nyinyi wenyewe mashahidi mmeona jinsi ambavyo Urusi wamepata fedha nyingi kutokana na mashindano kufanyika ndani ya nchi yao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nampongeza sana IGP aliyeshiriki kwenye kikao na hatimaye kufanikisha kuyavuta mashindano haya kuja. Lakini pia rais wetu wa TFF ambaye ndio kiongozi wa michezo, kwa namna ambavyo wanachanja mbuga katika upande wa kafu na mashindano mengine na mashirikisho mengine makubwa duniani, kufikia hatua nchi yetu na yenyewe ikapata heshima ambayo tunaipata. Lakini la pili kubwa ni hili la leo ambalo tumekuja kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia ofisi yenu ya mkuu wa mkoa tukishirikiana na rais wetu wa TFF ya kwamba yako mashindano makubwa yanayofanyika ndani ya mkoa wetu. Takriban zaidi ya nchi 10 zinategemewa kuingia ndani ya mkoa wetu, na hizi nchi 10 wanakuja wachezaji wale vijana wenye chini ya umri wa miaka 17, na mpaka tunavyoongea hivi sasa tayari wameshaanza kuingia, na wengine wako sasa hivi wanajaribu kupimwa umri, wengine wanachekiwa afya, na jana usiku wengine wameingia na mipira ya kutosha tu. Mashindano haya ni mashindano ya maandalizi ya mashindano makubwa yanayotegemewa kufanyika mwakani, ambayo sisi Tanzania ni wenyeji. Na kwa mashindano kama haya yanakuja kuongeza chachu na sisi katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla kuona namna gani tunawaandaa vijana katika umri mdogo. Nimeongea na rais wetu mambo mengi, ikiwemo na pamoja na kufufua viwanja au kurejesha vile viwanja ambavyo vimetaifishwa na vingine viko chini ya taasisi lakini havitumiki ipasavyo. Kwa hiyo tunashirikiana na rais wetu kuhakikisha kwamba kwenye mkoa wetu tunapata viwanja vya kutosha ili vijana wengi wapate fursa ya kushiriki katika hatua ya chini, kwa maana ya umri wa chini ya miaka 17, lakini mwishowe waje washiriki kwenye vilabu vikubwa kama ambavyo tunaona kila Samatta wanavyozidi kucheza na kutangaza taifa letu katika mashindano mbalimbali na timu mbalimbali wanazoweza kusajiliwa. Kwa hiyo nimewaombeni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi kushiriki kuangalia michuano hii miwili mikubwa. Rais wa TFF ataongelea sana mmoja ule wa watu wa umri wa miaka 17, lakini mimi kama mkuu wa mkoa, michezo yote hii miwili inafanyika ndani ya mkoa wetu, na tarehe 11 ndo tunazindua mashindano haya ya watoto wenye umri wa miaka 17, na mnakaribishwa, na kwa namna ambavyo mmejipanga itakuwa ni bure, hakutakuwa na kiingilio katika uwanja wetu wa Taifa, manake vijana wote, wananchi wote wanaruhusiwa kushiriki na kuangalia mashindano yao bure, except tu upande wa VIP huku ili kucontrol. Ukitaka kukaa kwenye daraja la juu kidogo sio haba ukituchangia changia, lakini huku kwingine kote kwa wananchi wanaruhusiwa kukaa na kuja kwa wingi. Kujitokeza kwetu sisi katika mashindano haya ni dalili njema ya kwamba hata mashindano ya AFCON ya mwakani tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuandaa. Na kwa kweli ndugu zanguni, hata kombe la dunia lilivyotoka kwa ndugu zetu watu wa Urusi kule nenda kwenye nchi zingine, ni kwamba kuna vitu vingi unavyoangalia. Kwa na sisi tumebahatika kama nchi yetu, kuna baadhi ya mambo yametazamwa, inaonekana tuna mazingira mazuri na tuna viwanja vizuri. Kwa hiyo mwitikio nao itakuwa ni moja ya morali ya wataalamu hao waandaaji wa mashirikisho ya kuona kama tunaweza tukapata na mashindano makubwa na makubwa zaidi. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa wingi kuanzia hii inayoendelea polisi, lakini pia tarehe 11 ya vijana wa umri wa miaka 17 watakapokuwa wanazindua na mashindano yote yatakayofanyika ndani ya mkoa wetu. La mwisho, ugeni wa nchi 7 na nchi 10, jumla ya nchi 17 katika mkoa wetu ni fursa ya kiuchumi. Ninaomba wafanyabiashara wote wenye mahoteli, wenye migahawa, wenye vyombo vya usafiri, tuichangamkie hii fursa, kwa sababu ndivyo jiji la kibiashara linazidi kukamilika. Sababu kama wageni wakija, maanake watahitaji kula, watahitaji kusafiri, watahitaji kulala, watahitaji kutembelea kwenye baadhi ya sehemu zingine, na watahitaji kufanya hata shopping. Kwa hiyo niwaombe, mnapokutana na vijana, mnapokutana na askari wetu waliotoka katika nchi hizi zote ninazotaja, jisikie furaha na muonyeshe ukarimu wa Kitanzania Kwa kumhudumia. Tusiwapole, tusiwadanganye kuwaelekeza kwenye mitaa ambayo kumbe unajua anaenda kukamatwa na kibaka. Hapana, tuwasaidie na tushirikiane nao na tutumie fursa hii kwa uchumi wa mkoa wetu na wa taifa letu kwa ujumla. Sambamba na hilo, tuendelee kudumisha amani, mshikamano na upendo kupitia amani ya mkoa wetu, kupitia amani ya nchi yetu ambayo Rais Magufuli kila siku anasisitiza. Ndio maana wageni wanazidi kuja. Kwenye nchi za vita hakuna anayeweza kwenda. Hakuna mashindano ya AFCON, hakuna mashindano ya maandalizi sio ya polisi, sio, hakuna. Watu hawawezi kwenda kwenye nchi za namna hiyo. Kwa sisi tujivunie amani yetu, lakini tuendelee kuidumisha amani ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Asanteni.
Shirikisho la mpira wa miguu la nchi za Afrika Mashariki na ya Kati ziko nchi 12 kwa maana ya CECAFA, na Zanzibar nayo inahesabiwa kama ni nchi kwa sababu ni mwanzilishi wa CECAFA. Lakini kwa mashindano haya, kwa sababu natayarisha kwa qualifying, wachezaji wa Zanzibar wanashiriki kama timu ya taifa ya Tanzania, Serengeti Boys. Ndio maana hata michakato ilikuwa tunawachukua wakiwa huko. Timu nyingine zote zilizobaki ikiwemo Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini, Sudani, Ethiopia, Djibouti na Somalia zitakuwa hapa. Na ratiba tumeshaitoa, inaanza tarehe 11 yanaisha tarehe 26 mwezi wa 8 katika makundi mawili ambayo tumeshawapa waandishi wa habari. Utarudi utaangalia au tutakusaidia baadaye utakapotoka hapa. Kwa hiyo yatachezwa kwa mfumo wa ligi kwenye makundi mawili ambayo yatakwenda kwenye hatua za mtoano baada ya hapo kwa ajili ya robo finali na nusu finali na kuweza kumpata bingwa. Bingwa atakayepatikana ndio atakuwa mwakilishi wa eneo hili katika mashindano ya mwakani ya Afrika. Sisi Tanzania tayari tunayo nafasi hiyo kwa sababu ni wenyeji, lakini tuliomba na tukakubaliwa mkuu kwamba tuweze kutayarisha hayo mashindano ili yaweze kutusaidia kama rehearsal kwa ajili ya mashindano yanayokuja mwaka.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.